Amana za wateja wa KCB Tanzania zimeiwezesha benki hiyo kuweka rekodi ya kufikia mali yenye thamani ya shilingi trilioni 1 kwa kipindi cha robo tatu ya mwaka 2022. Rekodi hiyo ni kufuatia ongezeko la amana kwa asilimia 105 ndani ya kipindi cha miaka mitano,huku faida ya benki hiyo ikiongezeka kwa asilimia 182 hadi shilingi bilioni 22.4 kwa kipindi kama hicho. Hayo yameelezwa leo Oktoba 26 Dar es Salaam na mkurugenzi mtendaji wa KCB Tanzania Cosmas Kimario wakati akizungumza na waandishi wa habari juu ya mafanikio ya benki hiyo katika kipindi cha robo tatu ya mwaka 2022. Amesema mafanikio ya benki hiyo imetokana na mikakati ya benki hiyo kukuza huduma na kuimarika kwa mazingira ya biashara nchini.
Vile vile tumekuwa watu wa karibu. Huduma ya benki sasa hivi sio tu huduma ya kupata mteja na kumpa mkopo au kupata mteja na kumwambia FDR rate ni hii. Tumekuwa tukiwashauri wateja wetu kwa karibu, na hii inaendana na hili ulilosema kuhusu swala hili la training au kuwekeza kwenye rasilimali watu. Kwa hiyo tunawapa wateja wetu huduma yetu kufuatana na need yao. Hatuwapi tu wateja huduma kwa kusema bwana, nataka mkopo wa bilioni 1. Ukija tunakuuliza unakwenda kufanyia nini? Hebu tupe mipango yako ikoje? Kwa hiyo tuna tailor ile product kuendana na mahitaji yako, na ndio sababu unagundua kwamba sisi kama benki ukiangalia over the last 5 years, na nazungumzia miaka 5 ili tuweze tukupata wigo wa namna gani consistency imekuwepo. Mikopo chechefu kwa mfano imeshuka, na Wills atazungumzia atakapozungumzia numbers, imeshuka kutoka asilimia karibu 17, sasa hivi tuko asilimia 3, na ukiangalia tuko chini ya hata kile kiwango ambacho Benki Kuu inataka threshold yao ambayo ni 5%. Hii ni kwa sababu mikopo yetu tunayotoa kwa wateja wetu ni mikopo iliyolenga shughuli zao. Ukija hapo ukitaka kukopa, tunaongea na wewe, unataka kwenda kufanyia nini? Tukigundua unataka kuchukua ukasafishe jina au ukanunue VXR, tunasema ngoja kwanza, hebu tukae vizuri tuongee, hili mbona litakuletea matatizo. Na hicho ndio kimetusaidia kuweza kufikia hapa tulipo. Kwa hiyo pia kingine ambacho tumekifanya kwa ukaribu ni kucontrol gharama ambazo za uendeshaji ambazo mara nyingi zinakuja tu zinaongeza zinapunguza gharama faida. Kwa mfano utendaji wetu kwenye vifaa tu vya kawaida, AC tunakwenda green, kuzima taa, vitu vidogo vidogo vile ambavyo mashirika mengine au wanaweza wakawa wavioni. Kwa hiyo imetusaidia hata kupunguza gharama zetu za uendeshaji sasa hivi kutoka asilimia 72 miaka 5 iliyopita, sasa hivi tuko asilimia 49. Kwa maana hiyo ni kwamba tunachosema hapa ni kwamba kila shilingi ambayo tunazalisha miaka 5 iliyopita tulikuwa tunatumia senti 72 kuitengeneza. Leo kila shilingi tunayozalisha tunatumia senti 49 kuitengeneza. Kiwango cha Benki Kuu kinasema at least iwe senti 55, utumie senti 55 utengeneze shilingi moja. Sisi tumeshafanya even better than that, na inatuposition vizuri kwenye soko kwa ajili ya usimamizi huu mzuri. Kwa kifupi tu niseme kwamba hayo ni baadhi ya mambo ambayo tumeyafanya yakatuwezesha tukafikia.